Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Nchimbi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi, wana sanaa, wana EFM kiongozwa na kaka yao Sebo, media zote zilizoko hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamjambo. Haya, kwanza ni wingi wa shukrani kwa kijana wangu Harmonize na management yake kwa kunialika kwenye uzinduzi huu. Kama mnavyojua, leo tulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini, mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo tumeufanya nchini kwa sababu Tanzania mwezi huu ndio mwenyekiti wa baraza hilo, na mkutano huo lazima ufanyike kwa mwenyekiti. Tumeumaliza vizuri. Sasa wasaidizi wangu wakasema, mama, ukimaliza huo mkutano saa zitakuwa nyingi na umechoka, hii shughuli ya jioni vipi? Kaambia hapana, nitakwenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja kuutukuza usiku huu, usiku wa muziki wa mama. Na ninaona picha za mamama mbalimbali wako hapa, lakini kuna mamama wako kwenye meza. Sasa huu ni usiku wetu, muziki wetu, ni muziki wetu. Na nilikuwa namwangalia Harmonize, nikamvuta Harmonize wa miaka 5, 6, 8 nyuma na alivyo leo. Ameniimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa. Wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso, yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo? Dimples? Upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa.
Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu, kila mwanamke ni mtu na nusu. Sasa sijui kwa nini katukata nusu, asemi watu wawili, sijui kwa nini katukata nusu, lakini akimaanisha kwamba tumetimiza ule utu, lakini na nusu ya utu tunayo juu yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini niseme kwamba ni wimbo wa kweli, ni wimbo wa kweli. Ukiangalia kazi anazofanya mwanamke, hasa anazopitia mwanamke, kukuza watoto. Nilikuwa namwangalia Mama Chinga anavyotamba, nikasema haki yako, umezaa, umekuza, umelea, alipofika leo kijana, haki yake. Lakini kamwangalia Mama Chinga mwenyewe, naye mdogo, kasa huyu itakuwa kamzaa mtoto kwenye 17, 18. Make mama na watoto hawako mbali, lakini amehaswa, amelea, amefika alipofika. Na wamama wengi tulioko hapa tumepitia njia hizo hizo, au sisi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo na mama zetu. Kwa hiyo niwapongeze wamama wote wote waliokuza watoto na sasa wamefikia walipofikia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mwanamke ni mtu na nusu, na amedhihirisha kwamba wanawake, sio wenyewe tunasema wanawake tunaitikia jeshi kubwa. Sasa yeye amesema sio tu jeshi kubwa, lakini jeshi makini na imara. Na ndio maana nchi hii inakwenda vizuri, kwa sababu wanawake ni jeshi makini na jeshi imara. Wanawake tunaongoza jeshi makini na jeshi imara. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza watoto wangu wa EFM kwa kutimiza miaka 10 kwa ufanisi mkubwa. Hongereni sana. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Mimi mwenzenu hapa nilianzisha Kiji TV huko, kiko Zanzibar huko, nikamwachia kakangu, hebu nenda nacho. Kina miaka sijui 5 sasa hivi, sijui mingapi. Lakini kila ningeenda nikikichungulia kiko hapo hapo, hakikui, kiko tu. Sasa kuanzisha taasisi ya media ikakua ikafikia hatua hii si kazi rahisi. Hongereni sana. Lakini watoto wangu niwaambie, baada ya kuwashukuru na kuwapongeza, niseme kwamba nimependa ile mwonekano uliokuweko hapa wakati naingia. Nimekuta wauza madafu ambao kiasi fulani ilikuwa topic kubwa kwenye mitandao. Muuza madafu, muuza majamiwa, lakini wenye mitumba, mama ntilie, nani, sekta zote ziko hapa. Na hii ni kuonesha kwamba wamekuja kwa mama kusema mama asante, na mimi nawaambia niko nao. Najua serikali imejitahidi, lakini hatujafikia tunapotaka, bado tuko nao. Sekta zote hizi tunaendelea kuzitengenezea mambo yao ili waweze kuendesha maisha yao, lakini maisha ya familia zao, na vile vile kupata uwezo wa kuelimisha jamii kule mbele tunavyokwenda. Nikiangalia tulivyokuwa mwaka 2021 na sasa, naona tumepiga hatua kubwa katika tasnia ya sanaa na burudani, vivyo hivyo kwenye michezo, kwenye wizara ya Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwa ujumla tumepiga hatua kubwa, na yeye amesema fedha zilizotolewa kwa mikopo, mashahidi mko hapa. Mimi nikiona wakina Shishi kwenye TV huko na tugabe zao sijui na nani kina nani wanatamba huko na mambo yao, nasema yes, vijana wangu wanakuwa.
Mikopo inafanya kazi na ajira zinapatikana. Sasa.